Kamati ya mazungumzo inapotarajiwa kuandaa kikao chao siku ya Alhamisi, wanakamati wa Azimio wametakiwa kuwa macho iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa kwa upesi, hasa jinsi ya kushusha gharama ya maisha na kupigwa msasa kwa matokeo ya uchaguzi ya mwaka jana, ili wafahamu hatua watakayochukua baadaye.
On the ongoing dialogue, we notice that one of the priority items was cost of living. It still remains cost of living, electoral justice, and respect for political parties. KK has not shown any signs of taking these issues seriously. The cost of living and the spike in fuel prices has spiked when the talks are supposed to be commencing to deal with those very issues. Respect for political parties, we have seen Ruto himself embracing those who have been disciplined by political parties. We are telling our team, kindly be woke.
Wakiongozwa na Bi Martha Karua, viongozi hao wameisuta serikali kwa kuzidisha makali ya gharama ya maisha na hasa kutokana na bei ghali ya mafuta.
We notice that the taxation on a liter of fuel is 79 shillings, which makes it just 40% of the price. So it is not true to tell Kenyans that the hike in fuel prices is dictated by the high oil prices around the world.
Kando na hayo, serikali imekashifiwa kufuatia lalama nyingi kutoka kwa wazazi kuhusu usajili wa wanafunzi wao katika vyuo vikuu. Azimio ikisema swala hili litakuwa msingi wa kuwanyima wanafunzi wale haki ya masomo.
For university students, it's a terrible time because the KK regime has opted to abolish the system that has been tried and tested, worked for years, where every child, irrespective of their social standing, was entitled to a student loan.
Haya yanapotokea kufuatia kukamatwa kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, Bi Karua amewatahadharisha Wakenya na wanasiasa wa upinzani kutokana na kikundi wanachosema ni haramu.
The dreaded and newly minted SSU police squad, that is Special Service Support Unit, which harassed, maimed and killed Kenyans during the demonstration, is the one that is now being used politically to harass Kenyans.
Zablon Macharia, Undugu TV.